Tulisema ya kwamba makofi ya kumpigia Yesu ni tofauti na makofi mengine yote. Mpigie Yesu makofi ya juu. Leo ni siku ya tofauti sana katika kanisa letu la Mlima wa Moto, hasa tawi la hapa Gezaulole. Mpigie Yesu makofi. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya leo ya mwezi wa 6 ya mwaka 2023, tarehe ya leo 11. Hii ni tarehe kwetu, ni tarehe ya kihistoria kwa sababu askofu wetu mwendeleza maono, askofu mkuu wa makanisa yote ya Mlima wa Moto Tanzania na duniani yuko hapa. Pigia Yesu makofi. Haleluya! Sema fire! Na nishukuru pia Mungu kwa sababu ya jopo ambalo limeambatana na askofu wetu likiongozwa na viongozi kutoka pale makao makuu. Wako wengi, lakini kwa itifaki baadaye watakuja kutambulishwa. Mpigie Yesu makofi. Niseme hivi, mama, karibu nyumbani. Hapa ni kwako, hii ni nyumba yako, hili ni eneo lako, hii ni mamlaka yako. Jisikie huko kwako. Pigie Yesu makofi makubwa. Nishukuru Mungu sana kwa nafasi hii azimu pia ambayo Mungu ametupa. Katikati yetu tunao waimbaji wa nyimbo za Injili. Sisi mimi sikuelewi, unajua. Katikati yetu tunao waimbaji wa nyimbo za Injili. Hawa sio wasanii, ni waimbaji wa nyimbo za Injili na ni watumishi wa Mungu pia. Tunaye dada yetu mtumishi wa Mungu, si mwingine Upendo Nkone, yuko katikati yetu. Pigia Yesu makofi kwa ajili yake. Lakini tunaye kijana mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili, machachari pia katika kuuvuruga ufalme wa shetani. Naye si mwingine ni mtumishi wa Mungu na mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ukiangalia umbo lake na mambo makubwa anayofanya katika tasnia hii ya Injili, katika eneo la uimbaji, anafanya mambo makubwa sana. Naye si mwingine ni Kasaki Selemani Kingwangwa. Pigia Yesu makofi, yupo katikati yetu. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Inawezekana si kwa umuhimu, lakini katikati yetu pia yuko wapi? Mtani mke wangu simuoni hapa. Yuko kwenye majukumu mengine, baadaye nitamsimamisha ili muweze kumfahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wageni wenyeji kutoka pale makao makuu, nyinyi ni wenyeji, karibuni sana. Jisikieni kuwa na amani, jisikieni kuwa na furaha. Hili ni kanisa lenu, ninyi ndio mmewazaa hawa na hawa ni watoto wenu. Kwa hiyo jisikieni kuwa na amani. Ile michango mlikuwa mnatoa kwa ajili ya kazi hili ijengwe, leo mnaiona jengo hili hapa, eneo hili hapa.
Kwa hiyo madhabahu hii hapa. Kwa hiyo Mungu awabariki sana sana. Ningetamani Gezaulole muinuke, mwapigie makofi makubwa kwa kazi kubwa walioifanya kusimamisha kanisa hili mpaka leo linaendelea. Pigie Yesu makofi makubwa. Haleluya. Ninaye mchungaji wangu msaidizi, wachungaji wasaidizi, lakini mmoja leo hatuko naye hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mke wake yuko hapa, anaitwa mchungaji Zakayo. Mpigie Yesu makofi. Lakini pia tunaye mchungaji Eliot yuko hapa, mpigie Yesu makofi. Yuko pale, mpigie Yesu makofi. Tunaye mwenyekiti wa wakina mama, mama yetu wa mahali hapa. Tafadhali njoo hapa mbele watu wakuone. Mwenyekiti wa kina mama Mlima wa Moto Gezaulole. Mwenyekiti wa kina mama Mlima wa Moto Gezaulole. Pigia Yesu makofi makubwa. Na si mwingine ni mama yetu Mgeta, Pendo Mgeta. Pigia Yesu makofi. Anaitwa Pendo Mgeta. Huyu mama huyu tunajivunia kuwa na mama huyu. Huyu mama amekuwa baraka hapa. Huyu mama amekuwa nguzo. Huyu mama amekuwa msingi hapa. Tumekuwa naye toka hayati askofu wetu, mama yetu aliyelala Gertrude Pangalile Lwakatare. Mama huyu anakaa huko Kigamboni. Miaka ya nyuma tulikuwa tunasali naye kule makao makuu. Kwa hiyo kanisa lilipohamia huku, basi na yeye akajongea huku. Askofu aliyelala akamwambia, wewe uwe mama mwenyekiti wa mama hapa. Pigia Yesu makofi makubwa. Unaelewa, kuna vyeo huwa hatufanyagi uchaguzi. Kuna vyeo vinatamkwa. Askofu akatamka akasema, wewe uwe mwenyekiti wa wakina mama Mlima wa Moto Gezaulole. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Mpaka leo anaendelea toka mwaka 2016. Pigia Yesu makofi makubwa. Haleluya. Asante sana mama yangu, Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimtambulishe ndugu yangu, rafiki yangu, japo amekuja kwenye jopo lakini naye ana historia ya mahali hapa. Miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaondoka usiku wa manane hapa kuleta vifaa vya ujenzi kuhakikisha kazi hii inaendelea. Nimefurahi pia ameambatana askofu wetu, naye si mwingine ni Dallas Muoja, yuko hapa. Nimefurahi sana. Pigia Yesu makofi makubwa ya shangwe na vigelegele. Ongeza makofi ya shangwe. Haleluya. Nimefurahi naye pia kumuona kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa baraka sana kazi hii wakati inaanza. Ni miongoni mwa watu ambao wanaelewa historia ya kazi hii. Mungu akubariki sana kwa sababu umekuwa baraka pia leo kuwepo katikati ya askofu wetu. Tunaye mchungaji ambaye anasimamia kanisa la Chanika. Hapa Mlima wa Moto Kigamboni Gezaulole tulifungua branch Chanika. Na yule mchungaji akasema kwa sababu askofu wetu anakuja ambaye na mimi ni askofu wangu, basi naomba na mimi nije nihudhurie hiyo ibada. Karibu, simama watu wakupigie mikono. Pigie Yesu makofi. Ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi. Ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza. Askofu, una watoto Chanika. Una watoto Chanika, naye ndiye ambaye anasimamia kanisa letu la pale Chanika na linaendelea vizuri sana. Pigie Yesu makofi. Kuna msiba kule umetokea na ndio maana hawakuja watu wengi kutoka Chanika, lakini yeye amekuja kuwakilisha kwa niaba ya watu wengine wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi bila kupoteza wakati, naomba kwaya ya mahali hapa ituletee wimbo moja.